UDART ipate mshindani, wataka UDART ipate mshindani na hawa ni abiria wakiwa wamepanga foleni pia ya kupanda basi la mwendo kasi kwa maana ya Dar es Salaam kule.
Mhm.
Ndo mambo ambavyo yalivyo. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi imeandika wanafunzi wa vyuo bwana kutumia namba ya NIDA kwa matibabu. Mfumo mwingine huu kwa wanafunzi wapate matibabu wakiwa tu na namba ile ya NIDA Esau wanapata matibabu vizuri kabisa.
Mhm. Mm.
Wakati balozi pia ataka wa Palestina waombewe. Umeona?
Mm.
Tufanye maombi jamani kwa ajili ya wenzetu ambao wanapata shida huko.
Mm.
Ndio. Sawa sawa.
Tuko pamoja.
Okay, sawa. Tuachane na gazeti hilo. Gazeti lingine kwa asubuhi hii leo, Habari Leo, limeandika ziara ya Daktari Samia Suluhu Hassan India yalipa sekta za afya, kilimo, maji kuchanua.
Mhm.
Wakati Mheshimiwa Januari pia ataja sababu tano kwa nini India.
Mhm.
Watu sio wanajiuliza kwa nini India pengine ije iwekeze hapa.
Mm.
Lazima uweze kutaja mambo kadhaa.
Alifafanua vizuri sana jana, kama ulikuwa unafuatilia, alifafanua vizuri sana. Watu pia si unazungumza zungumza kuhusiana na ishu za ziara.
Yeah.
Nataka kufahamu nini ambacho kiliwapeleka kule India na Tanzania tunanufaika nini kupitia ziara hii.
Okay.
Mambo mengi yamezungumzwa na mawaziri, ndio nikapata mwanga vizuri kabisa.
Ziara hiyo ya India. Kwa hiyo kapata mwanga wa kutosha eti. Aha, sawa bwana. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Kibu Chama wamtibua kocha ang'aka hoji wa Arabu wamewezaje? Sasa Kibu na Chama wamtibua tena kocha, unatibuliwa na wachezaji wako kweli? Halafu mna mechi ngumu jamani Simba. Hivi kwa nini saizi
Chama ameitwa kwenye maandalizi.
ya timu ya taifa
Timu ya taifa ni jambo la kitaifa na ni mechi ya nini? Ya kirafiki.
ya kirafiki ya kimataifa
Ya kirafiki ya nini? Ya kimataifa. Kuna jambo hapa ni la klabu, lakini faida kwa nchi. Sijui unaelewa vizuri?
Mhm.
Kenya, Uganda, Rwanda, sijui wapi hawana timu inayoshiriki mashindano hayo. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, nimesikia Simba wamepeleka maombi TFF kwamba wachezaji wake wasiende, wabaki kwa ajili ya maandalizi ya mchezo muhimu.
Kwa kutaka nini? Mm.
Ningekuwa mimi pale ofisi ya katibu mkuu pale TFF, ningewaruhusu wachezaji wa Simba wabaki kwenye klabu yao.
Mhm. Lakini wamewakatalia.
Sijasema wamewakatalia kwa sababu hakuna official, na kuna baadhi ya picha ambazo zinaonyesha Mzamiru na nani
yes. Na Kibu
na Kibu wako kwenye majukumu ya timu ya taifa, sio?
bwana kwenye majukumu wewe sasa maoni yako.
Umeona? Kwa hiyo mimi ningekuwa katibu na mtendaji mkuu pale TFF, ningeruhusu wachezaji wa Simba waende kwenye timu yao wakafanye maandalizi, kwa sababu Afrika nzima itakuwa na utazama huo mchezo, na kushinda kwa Simba kwenye hiyo mechi bado kutaendelea kuipa thamani nchi na ligi.
Kwa sasa na nataka nikuulize swali. Simba anafanya mazoezi, wachezaji ambao wameitwa wanapangwa kucheza na taifa fulani. Hivi kuna faida gani kati ya mazoezi yale, bwana piga pasi wewe nini, lakini mchezaji huyu anacheza mechi ya ushindani, faida ipi? Yupi ambaye anapata faida?
Kila ambacho huwa tunaenda kukiona uwanjani ni kinaanzia kwenye uwanja wa mazoezi.
Yes, mazoezi.
Yes, kwa hiyo mimi kwangu ni bora mchezaji afanye mazoezi na klabu yake kuliko kwenda kufanya mazoezi na timu ya taifa.
Sasa tunasema hivi, utaifa kwanza, halafu klabu inabaki.
Yeah. Sema ni kwa sababu Yanga hawapo kwenye haya mashindano na hamchezi, ndio maana mnazungumza.
No. Hapana, hapana, hapana.
Si tunawajua wazee wa kiro nani korosho.
Tunasema uzalendo kwanza kwenye taifa, halafu baadaye
Hakuna cha uzalendo. Uzalendo wakati sikiliza.
Wewe Tinda una yani,
inabaki kwenye klabu.
Haya ndio mashindano ambayo yanashirikisha timu 8 bora pekee ya Afrika, Yanga akiwa hayumo.
ngoja Esau,
Ndio.
Naam.
subiri subiri.
Alafu ni ngazi ya vilabu.
Wewe Tinda, mimi nilikuwa natamani kufahamu hapa, Wewe furaha yako ni nini? Ni wale wachezaji waende wakacheze kwenye timu zao za taifa ama wabaki na klabu yao huku wafanye mazoezi, maandalizi kwa ajili ya kukutana na kukabiliana na mchezo
Furaha yake, ngoja mimi nikujibie.
Usinijibie.
wa
Furaha ya Tinda ni hii, kwa namna ambavyo anaonekana, furaha ya Tinda ni kwamba wachezaji waende timu ya taifa iende ikashinde mechi ya kirafiki.
Jibiaje? Nijibia sasa.
Sawa? Alafu klabu ambayo inawakilisha nchi na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club, ifungwe kwenye mechi ya mashindano. Ndivyo inavyoonekana.
Yapuuzwe kabisa. Binafsi mimi nafurahi kuona kwamba noti kushinda mechi bado haijachezwa.
Simba ikishinda. Unafurahi kuona Simba ikishinda?
Ni subiri sasa.
Jibu swali ndio au hapana.
Mbona wewe unaenda mnanili?
Jibu ndio au hapana, si easy tu.
Sikiliza sasa.
Unafurahi kuona Simba ikishinda au hufurahi?
Nitafurahi sana kwa maana
Na Simba ili ishinde lazima wachezaji wake muhimu wawepo.
mimi sijakataa. Ninachokiona mimi ni sahihi kabisa, kwa sababu ndio Robertinho yupo sahihi kulalamika hivyo, kwa sababu anahitaji kuweza kupata tuseme claim nzima, lakini pia hata kile ambacho anakifundisha kwa wachezaji wake siku hiyo aweze kukipata kwa hawa wachezaji. Sasa hata kuwepo nao, kwa sababu hawa wachezaji watakuwa wanasikiliza mawazo mengine tena ya kocha mkuu wa timu ya taifa. Lakini jamani wa Tanzania, tuweke uzalendo kwenye timu ya taifa. Ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Jana makundi yamepangwa kwenye timu ya taifa, si ndio?
Nimeona hapo.
Wachezaji hawa hawa ambao wameitwa ndio watatumika kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo wakiendelea tuseme sijui bwana tuwe kuna mgawanyiko hapa, hatutatengeneza kitu cha maana. Lakini kitu kingine pia tunahitaji kuweza kupandisha yani viwango vile ambavyo vipo vya dunia, tupande angalau. Sasa hawa wachezaji ni muhimu jamani.